La utawala katika kaunti ya Nairobi inalilia haki kwa serikali kutanzua kitendawili cha kifo tata cha mwanao wa gredi ya kwanza aliyefariki dunia ghafla katika hali tatanishi shuleni. Chloe aliyekuwa akisomea shule ya msingi ya Mihang'o ECDE alifariki dunia tarehe 26 Septemba mwaka huu. Mwanahabari wetu Samira Mohamed ana uketo wa taarifa hii.
That means there was someone responsible for covering her in that bucket.
Katika eneo la Mihang'o katika kaunti ya Nairobi, tunakutana na Helen Atunga, mamake Chloe Masika, aliyekuwa mwanafunzi wa gredi ya kwanza katika shule ya Mihang'o ECD kabla ya mwili wake kupatikana katika pipa la taka shuleni humo.
How did Chloe get to that bucket? And if she was placed in that bucket, who placed her in that bucket? Because if she was awake, even if she was to enter that bucket, maybe she was helped maybe by other kids or by somebody else.
Hapa anapekua pekua tu daftari la mwanaye kwa majonzi. Mzazi huyu sasa akidai mtoto wake alifika shuleni akiwa buheri wa afya mnamo tarehe 26 Septemba.
And I usually prepare them, then I go to school, but I have a lady who takes them to school. So she took my children to school on that Friday, and my children were very healthy, they were okay.
Mamake Chloe anadai kuwa aliyemwajiri kuwachukua wanaye shuleni ndiye aliyegundua mtoto wake hayuko kabla ya kuarifu walimu kuhusu kutopatikana kwake.
And when the girl that picks them from school was looking for Chloe, she went around asking the children, "Have you seen Chloe? Have you seen Chloe?" If maybe they tried to look for Chloe, na walimu wengine wako like, "Ni nini mbaya? Hatuoni Chloe." Wangemtafuta mapema. Maybe angepatikana mapema.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Embakasi pia alidinda kuzungumzia swala hilo huku akidai kuwa uchunguzi unaendelea. Mamake Chloe sasa anaziomba idara husika kuingilia kati na kuhakikisha anapata haki.
To move on, to accept, to know that now I have two kids. It's going to be hard.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.